KCB ambao wameshinda mechi zao zote na kunyakua pointi 12 wana matumaini ya kunyakua kombe la mwaka huu la mashindano ya wanabenki.
We feel good because we prepared well for the tournament, though we have struggled a bit, but we thank God we've had 4 wins in a row, and we are very proud because so far we lead the group in as much as we have a match tomorrow against the UON, University of Nairobi boys. We believe that we are also going to play, we are preparing today for the match so that we can be able to win as well, so that we can have 100% group stage wins for this particular tournament.
Washika benki hao ambao wanajinoa kwa msimu wa ligi kuu nchini FKF ambao umeratibiwa kuanza Novemba, wanacheza dhidi ya chuo cha Nairobi hapo kesho katika uga wa benki ya Absa.
The morale is very high in the camp. We have a good coach and we have a lot of technical plans that we have, including formations that we're trying to put in today. We have seen the match between us and we saw the match between Kenya Bankers Sacco and University of Nairobi Boys, and so far we are just trying to find a tactical formation that will be able to assist us to counter them so that we can be able to win tomorrow's match as well.
Baadhi ya watakaohudhuria hafla ya ufunguzi ya mashindano hayo ni pamoja na gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge. Makala haya ya 36 ya kombe hilo yamevutia michezo mingine kama vile sataranji, voliboli, uogeleaji, mbio, vikapu na michezo mingine mingi. Mashindano hayo yameshirikishwa na benki 44. Rhoda Muringo, Look Up TV.